Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu wetu ni Mungu.
Jesus is God.
Wangapi wana furaha?
How many are happy?
Kabla hatujaendelea, tutasoma neno la Bwana.
Before we continue, we want us to read the word of God
Kitabu cha Yohana 5,
from John 5,
kuanzia hapo 1,
from 1,
na Mungu atatusaidia.
and God will help us.
Thank you. Tutasoma na Kiswahili.
He will read in Kiswahili.
Okay, Biblia inasema baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi na Yesu akakwea kwenda Yerusalemu.
The Bible says in John 5, verse 1, after this, there was a feast of the Jews, and Jesus went up to Jerusalem.
Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano.
Now there is Jerusalem by the sheep market a pool, which is called by Hebrew tongue Bethesda, having 5 porches.
Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza wakingoja maji yachemke.
In this lay great multitude of impotent folks, of blind, halt, withered, waiting for the moving of the water.
Maana kuna wakati ambao malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata.
For an angel went down to a certain season into the pool and troubled the water. Whosoever then first, after the troubling of the water, stepped in, made whole whosoever disease he had.
Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38.
And a certain man was there which had infirmity 38 years.
Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa umekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima?
When Jesus saw him lying and knew that he had been now a long time in that case, he said unto him, Wilt thou be made whole?
Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu.
The impotent man answered him, Sir, I have no man when the water is troubled, but to put me into the pool. But while I am coming, another stepped down before me.
Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende.
Jesus said unto him, Rise, take thy bed and walk.
Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda, nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo.
And immediately the man was made whole and took up his bed and walked. And on that same day was the Sabbath day.
Nitaomba Bishop aombe kwa ajili ya hilo neno.
I'll ask Bishop to pray for the word.
Katika jina la Yesu Kristo, Mungu Mfalme, wewe ni Mungu wetu ujao utawalao, wewe ni Mungu Baba unayeelewa kila jambo. Mafundisho mahubiri anakuja Kristo kwa pamoja na mhubiri, yale ambayo atanena Baba tuyapokee tuyashike, ili tueneze katika kiwango kingine, kwa jina la Yesu aliye Mungu na Mwokozi.
Amen. Amen.
Amen. Karibuni sana, mnaweza keti chini.
You're very much welcome and you may be seated.
Majina yangu ni Reverend David Siglai kwa wale hawanijui.
I'm David Siglai.
Nimeshukuru kuwa hapa siku ya leo.
I thank God to be here this morning.
Nashukuru pia kwa ajili ya pastoral staff wa LTC
I want to thank pastoral staff for the LTC
kwa kazi mzuri ambao wanafanya.
for the good work that you are doing.
Nashukuru pia ninyi washirika wetu wa LTC
I want to thank you all the saints of LTC
na pia waimbaji ambao pia wanafanya tutoe jasho kwa kumuimbia Bwana,
and praise and worship that makes us to sweat while praising the Lord.
na pia kwaya.
And the choir also.
Amen.
Amen.
Na wageni wetu wazuri walio hapa.
And all the visitors who are here.
Nimeshukuru kwa ajili ya mchungaji wenu Reverend Shimenga.
I'm thankful for your pastor, who is Bishop Shimenga.
Yeye ni rafiki yangu toka kitambo.
He's my friend from a long time.
Wakati mwingi tulipokuwa regional overseer, akiwa regional overseer wa Rock Samani,
When many times when we were regional overseers and he was regional overseer from Lok region, and I was from South Rift.
na mimi nilikuwa South Rift. Wakati mmoja tulikutana tukawa kwa room moja hapa juu.
One time we met and we were in one room here up.
Tukaenda pia was it Uganda ama South Africa, tukakuwa kwa room moja tena.
Then we went to South Africa and we were in one room.
Sijui tukaenda wapi tena, tukakuwa katika room moja tena.
I don't know where we went, and we were in one room again.
So asante sana pastor wa kanisa hili ambaye pia ni bishop wangu.
So thank you very much, pastor of this church, and he's my bishop.
Aliponiuliza jana kwamba niweze kusimama,
When he asked me yesterday to speak today,
nilikuwa nahisi ya ubiri, maana mara nyingi huwa napenda mahubiri yake,
I wanted him to preach because I like him preaching.
naye pia anapenda nihubiri.
And him also, he likes me when I preach.
So tukaachia Mungu.
So, and we left it to God.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya hii nafasi.
I thank God because of this chance.
Pia asante kwa mgeni wetu ambaye ni Murungi.
Thank you for our visitor, who is Pastor Murungi.
Hatuwezi kusema sasa yeye ni mgeni.
We will not say that he's a visitor.
So alipoingia ndani kasema I wish,
So when he came in and I said, I wish, amen,
amen, awe ni yeye ambaye anasimama hapa kutuhubiria,
that he would be the one standing to preach.
maana tunampenda Murungi.
Because we love you, Murungi.
Wakati mwingi unapokuwa nje tunakumiss
When you are away, we miss you.
na tunakukumbuka sana kwa mahubiri yako ya wow.
And we will always remember you for your preachings of wow.
And I wish wow ingekuwa hapa leo.
And I wish wow to be here today.
Praise God.
Amen.
So asante ndugu Murungi.
Thank you very much, Pastor Murungi.
Mungu ametubariki tangu tulipoachana kwa ile mkutano mwingine.
God has blessed us since we left one another to the other meeting.
Tumekuwa tukikuombea, maana wewe ni ndugu yetu.
We have been praying for you because you are our brother.
Tunashukuru Mungu pia kwa sababu tunajua tunajiandalia kununua gari ya bishop,
We thank God because we know we are preparing to buy a car for our bishop.
na hata nimemiss mafundisho ya Joseph
And I missed the teachings of Pastor Joseph
nikijaribu kucoordinate kule nyumbani,
because I was trying to coordinate back in the village.
kwa sababu kwetu ndio wanamalizia leo,
Because back in the village, South Rift, they are finishing fundraising today.
ili kwamba by next week tutakuwa pamoja
So that by next week we can be together
kwa hiyo jangisho.
for the Harambee.
Pia lazima tuombe kwa hilo jambo,
So, and we must pray for that thing,
kwa sababu wakati wa Mungu imefika, bishop wetu awe na gari.
because the time of God has come, our bishop to have a car.
Amen.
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 So nashukuru Mungu pia nilipokuja wiki hii kutoka nyumbani,
I thank God. When I came this week from the village,
familia yangu wakasema niweze kuwasalimia katika jina la Yesu.
my family sent me the greetings in the name of Jesus.
Makanisa ya nyumbani pia
The churches back in the village,
wanawasalimia katika jina la Yesu.
they send greetings in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Ninajua pia tutachukua nafasi pia kuomba kwa ajili ya roho ambayo inatembea kwa mashule.
I know we will take time to pray because of the bad spirit that is moving in our schools,
ambao sasa watoto mapepo wanawaingia
that our children, the devils are going into them,
na mashule mengi yamefungwa kwa ajili ya hiyo roho.
and many schools have been closed because of that.
Wakati nilikuwa nyumbani kabla haya mambo yalitendeka kule Gilgil,
When I was in the village before this thing happened in Gilgil,
shule ambayo msichana wangu anasomea, tukaitwa
the school that my daughter we were called,
na tukajulishwa kwamba hawa watoto walikuwa wamepanga strike,
and we were told that these kids, they were planning to strike.
akawa wamepeana 7 days matakwa yao yatimizwe.
And they had given 6 days for their
Yani
demands to be met.
so akawa wakaanza kuandika hii sasa 7,
And they started writing
imebaki 6,
6 days, counting down the days, 5 days remaining.
imebaki 5, imebaki 4,
They were counting 4 days remaining,
imebaki 3.
3 days remaining.
So ilipobaki 2 ikaonekana sasa ni hatari.
And when 2 was remaining, it is they saying this is very dangerous.
Amen.
Amen.
Unajua matakwa yao ilikuwa ni nini?
You know their demand, what they were what?
Waruhusiwe wasinyoe nywele.
For them to be allowed not to shave their hair.
Bodi ya shule akasema tumekubali.
And the board of school, they said, we agree.
Walipowaita wazazi
When they called the parents, the guardians,
wakasema mnasema namna gani?
and they asked the guardians, what are you saying?
Nikainua mkono juu
And I raised up my hand.
nikasema hata mimi naunga jambo hilo mkono,
I said, I support that thing because even the Bible supports it.
kwa sababu hata Biblia pia inaunga mkono. Praise God.
Praise the Lord.
So tuombe sana ili Mungu aweze kutenda mema.
So let's pray for good, Jesus to do good.
Kuna roho nyingine ambayo inakuja kama ya corona.
There is another spirit coming like Corona.
Na mnajua ugonjwa hii ambayo inajaribu kuzuiliwa,
And you know this Ebola.
na inakuja tu kama hiyo, kwa sababu style yake ni kunawa mikono.
And it's coming like COVID because their style is to wash your hands.
Kule vile tulikuwa tumenawa mikono mpaka ikang'ara.
There back in the village, we washed our hands until it was shining.
Hata mtu ambaye anaenda shambani
Even the one who was going to the farm,
mkono wake ilikuwa nang'ara kweli kweli.
their hand was shining.
Praise God.
Amen.
So lazima tuombe pia Mungu aweze kuzuilia mbali,
So we have to pray for God to stop it.
maana tunapenda usafi pia, lazima tunawe mikono
Because we love cleanliness, we have to wash our hands.
na wacha Mungu apate kutenda mema.
And God, let God do good.
Ya tenda mema kwetu.
Let God do good unto us.
Amen.
Amen.
Hapa neno nimeilisoma kuhusu hii birika la Bethesda,
This word that we have read regarding the pool of Bethesda,
kwa sababu kulikuwa na hii karamu kule Yerusalemu,
because there was a feast of Jews in Jerusalem.
na kukawa pia kuna hiyo birika ambayo ilikuwa na ukuta mitano.
And there was a pool that had 5 walls.
Na Biblia ikasema kulikuwa na jamii kubwa,
And the Bible says there was a multitude of people.
watu wengi ambao wanaenda kule,
A multitude of people that they were going there.
ambao walikuwa na shida.
That they have a lot of different problems.
Na Biblia ikasema viwete,
And Bible says the lame, the blind, those one who could not walk,
vipofu, waliopooza, watu ambao magonjwa yao haingetibiwa
those people who have diseases that could not be healed, and with the normal doctors,
na madaktari ya kawaida, walikuwa wakipelekwa katika hiyo birika
they were went to the pool of Bethesda
ili waende kungojea.
so that they can go and wait.
Hakukuwa na uponyaji wa hapo na hapo.
There was no immediate healing.
Wagonjwa wanaenda kusanywa pale
The sick, they were waiting
ili Waweze kungojea malaika ambaye anakuja kutibua yale maji ambayo ilikuwa birikani.
so that they can wait an angel who was coming to trouble the water.
Ati malaika alikuwa anakuja safari moja,
The angel was coming once,
na anapotibua maji,
and when he troubles the water,
basi mwenye atakuwa wa kwanza kuingia kwa yale maji,
and the first one who will be to enter into the pool,
basi anapona kwa ugonjwa wake.
he was the first to be healed his diseases.
Tazama, ilikuwa ni kazi fulani,
And there is a certain camp.
haikuwa rahisi, haikuwa jambo la kawaida.
It was not easy. It was not just a normal thing.
Maana mgonjwa anapelekwa pale kama ni kiwete,
Because a sick was taken there.
anapelekwa pale, anakaishwa chini
He was taken there and sat down
kwa muda fulani mpaka malaika afike.
for a certain time until the angel comes.
Wakati malaika hajafika bado ule ugonjwa wako unabaki hivyo.
And when the angels come, the diseases still remain.
Nataka niongee na LTC siku ya leo.
And I want to talk to you today.
Huenda kuna roho ambayo amekufanya utulie.
Maybe there is spirit that is making you to sit.
Umekaa tu haufanyi lolote la kiroho.
You are just idle, you are not doing something.
Kuna kitu imekushika,
There is something that is holding you.
imeshika hata baraka zako.
There is holding your blessings.
Umelala, umelala kiimani, umelala kiroho, umelala kimatendo, umelala katika imani.
You are sleeping, you are sleeping. You are sleeping spiritually. You are sleeping even in action. You are sleeping even in faith.
Praise God.
That spirit, Bible says,
Biblia inasema kwamba kule birikani kuna mtu amekaa kwa miaka 38.
in the pool there was a man who was waiting for 38 years.
Amengojea kwa hiyo miaka 38,
He was waiting for 38 years.
hajapata mabadiliko, hajapata kuingia katika yale maji,
There was no change. He was not going to the pool.
hajakaribia kuingia yale maji.
He was not even near to enter into the pool.
Na Yesu alipofika pale, alianza kutazama huyu mtu na akajua ni mtu wa zamani, mtu amekaa hapa zamani.
And when Jesus came and he looked at this man, and I say, this is, he stayed here long. He has stayed here for long.
Huenda hata wewe umebatizwa katika jina la Yesu
Maybe you have baptized in the name of Jesus.
na umekaa sana, haujapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Now you have stayed for long. You have not received the Spirit.
Umekaa sana, hujanena kwa ndimi, umekaa sana, hata utoi dhabihu.
You have stayed for long. You have not spoken in another tongue. You have stayed for long. Even if you are not giving your sacrifice, you have stayed for long.
Umekaa sana, hata utoi fungu la 10.
Even you are not tithing,
Wewe uko kando ya birika.
you are outside the pool.
Amen.
Amen.
Hebu jichunguze, umekaa namna gani?
Just search yourself, how have you been?
Moyo wako umekaa namna gani mbele za Bwana?
How is your heart before the Lord?
Na vile tulifundishwa asubuhi, lazima tujichunguze mwenendo zetu,
And the way we were taught this morning, we have to search our ways.
lazima tuangalie jinsi tunavyonena.
We have to look at the way we speak.
Yesu alipouliza huyu mtu,
Jesus when asked this man,
unahitaji kuwa mzima,
oh, do you want to be whole?
huyu mtu akasahau kuitika mara moja.
This person forgot to respond immediately.
Alianza complain kwamba sina mtu ya kuniweka kwa hii birika,
And he started to complain that I have no one to put me into the pool.
sina mtu wa kunibeba, sina mtu wa kuniweka hapa ndani.
I don't have someone to take me. I have no one to put me in the pool.
Kuna watu wengi wameishi wakitegemea watu.
There are so many people who are staying depending on someone.
Kuna watu wengi wameishi wakingojea watu wengine wamfanyie.
There are some people who live waiting for other people to do for them.
Ati sina mtu
That I don't have someone
ya kuniweka birikani
to put me into the pool
wakati malaika anapokuja kutibua maji,
when the angel comes and troubles the water.
mtu mwingine huenda mbele yangu.
Another person goes before me.
Kumaanisha alikuwa analala kweli hawezi.
That means he was sleeping
Maana alipooza mwili anangojea mtu mwingine kumuinua,
because he was lame. He wanted someone to take him up.
na amekaa miaka 38.
And he stayed there for 38 years.
Ninakuongelesha siku ya leo, Biblia inasema tangu Yohana Mbatizaji
I want to speak to you today. The Bible says since the John the Baptist and until today,
mpaka leo hii ufalme ukimbiliwa, ufalme wa Mungu ukimbiliwa na wale ambao wataushika ama
the kingdom suffereth violence, And the violent
Watauteka na nguvu, watauteka na nguvu.
will take it by violence. They will take it by violence.
Wacha kukaa kirahisi, wacha kuregarega katika imani.
Just don't stay like this. Don't just stay in faith.
Lazima uinuliwe kupitia nguvu za Roho Mtakatifu.
You have to rise up through the power of the Holy Spirit.
Lazima usonge mbele katika imani, na kama uko ndani ya kando ya birika, lazima uamke, ingia ndani ya birika, ukuwa wa kwanza.
You have to go forward in faith. And if you are in the pool, you have to wake up. You put in the pool. You be the first one.
Wacha usitanguliwe, wewe tangulia.
Don't let no one to go before you. Be the first one.
Praise God.
Amen.
Kwa nini unatanguliwa?
Why are the people going before you?
Kwa nini wakati wengine wanabarikiwa hujabarikiwa?
Why are the people, others are blessed and you are not blessed?
Watu wengine wanapata kazi, hujapata kazi.
Others are getting jobs and you are not getting one.
Wengine wanaoleka na wewe bado.
Others are getting married and you are not married.
Sio vibaya wakati mwingine hata unaweza kaa, kwa sababu maisha ya wakati huu ni ngumu.
It's not bad if you can even stay, because life nowadays is very hard.
Nilikuwa nikiambia vijana kwa kanisa langu, usikimbilie maana budget ya bibi,
I told you others in my church, don't rush about the budget.
budget ni ghali sana.
The budget is very expensive.
Hata wengine akasema tunaogopa harusi,
And others, they said, we fear to wed
kwa sababu ya gharama.
because of expenses. Amen.
Sasa wamekaa kupooza, wanakaa tu.
And they are there, they are lame, they are just there.
Unapata kijana mamea kandevu,
Even the young man, he has the beard.
kamepita hata miaka ya kuoa.
The years even have passed to get married.
Hata mwingine nikafanyia hesabu,
And even others we calculated.
nikamwambia wewe uko na miaka ngapi wakati huu?
And we said, how many years are you?
Akaniambia 35.
And he said, 35 years.
Na utaoa lini?
And when are you getting married?
Ati nipe miaka 5.
Add me another 5 years.
Sasa ataoa akiwa na 40.
Now he will get married while he was 40.
Na huyu mtoto atapatikana lini?
And when will you,
Kama atakuwa na bidii baada ya mwaka mmoja, kwa hivyo 41 mtoto atakuwa amepatikana.
maybe he will get a child while he was 41 years.
Somesha huyu mtoto afike secondary.
Take the child to the school until secondary.
Ongeza miaka 10.
Add another 10 years.
Inakuwa ngapi?
That is 51 years.
51.
51 years.
Mtoto wa kwanza aingie wapi?
The firstborn at 51 years.
Sasa ameanza kushika bakora
Now he's walking with a walking stick,
akiwa na mtoto wa kwanza.
having the firstborn.
Wacha aendelee, kama ana baraka aendelee na watoto watano, sita.
Continuing, if he has the blessing to 5, 6 children.
Ninaongea kwa ajili ya yule ambaye ametulia tu.
I'm talking because for one who are just sitting,
Huyu mtu alikuwa anasema sina mtu wa kunitupa
Katika birika.
this person was saying, I don't have someone to put me in the pool.
sina mtu wa kuniweka kwa hii maji.
I don't have someone to put me into this water.
Last week
Last week,
Nilishangaa wakati nilikuwa nikifanya ubatizo
I was amazed when I was baptizing
kuona mama ambaye
ameishi na mimi kanisani muda wa miaka zaidi ya 10.
to see one lady who stayed with me in the church for more than 10 years.
Na sisi tuliassume alibatizwa kitambo.
And we assumed that she was baptized long time ago.
kumbe alijiingiza
Tu na akajifanya ni mshirika.
So she came and we thought she's a saint.
Na hata ikiulizwa wangapi wamebatizwa, hata yeye anainua mkono.
And when asking how many are baptized, then she will raise her hand.
na kumbe ile jambo ilikuwa bado.
Now, and that thing, she was not baptized.
Yeye mwenyewe ndani ya moyo wake
Her in her heart,
Akajua kwamba sijabatizwa katika jina la Yesu.
she knew that I'm not baptized in the name of Jesus.
hakuambia mtu yeyote,
And she never told anyone.
alitafuta tu nguo
She went and looked for a cloth.
na kaja mtoni.
And she went to the river.
Na hata nikashangaa leo huyu
Dada
And I was amazed, how comes this lady?
haimbi leo
She's not singing today.
na amepanga laini kama wengine.
And she's in the queue like the other people.
na ninaona watu wakiruka wakicheza.
And I'm seeing people jumping and singing.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ilipofika yeye aingie ndani ya maji, ilibidi hata mimi nianze kuruka.
And when it comes that she wants to go into the water, and I was starting singing.
Nikamwambia ulikuwa wapi
And I asked her, where have you been all this time?
Wakati huu? Kaniambia, pastor, usiniulize maswali, ninahitaji kubatizwa katika jina la Yesu.
And she told me, Pastor, don't ask me questions. I need to be baptized in the name of Jesus.
Kasema alikaa miaka mingi.
He stayed for a long time.
Kuna watu wako na delays, delays za kiroho, delays za imani, delays za kudanganywa.
There are people who have delays. Delays in spiritual. Delays in faith. Delays in the deceiving.
Siku ya leo nahitaji uinuke kiimani, anza kumenyana na hizo mapepo, anza kumenyana na hizo shida, na kutoka leo ingia katika birika la Yesu.
Today I want you to stand up in faith and start fighting with those spirits. Start fighting with those problems. And from today, go into the pool of Jesus.
Na unapoingia katika birika la Yesu, kama ni magonjwa yataisha, kama ni shida itaisha, kama ulikuwa umefungwa utafunguliwa.
And when you went into the pool of Jesus, if the disease will go, if the problem it will finish, if you are bound, it will be bound.
Mama mmoja akaniambia, nimeambiwa nikatwe miguu na daktari.
One lady said that they told me to be amputated.
Akasema inaonekana hii mguu imeoza.
And she said it looks like they have to remove my leg.
Na akaniambia wamechukua nyama kiasi ya kilo 1 kwenda Kenyatta.
And they said they have removed like a kg of my meat to take it to, or flesh, to take it to Kenyatta.
Ripoti ilipokuja ikaonekana kwamba mguu itakatwa.
When the report came, they decided that they have to amputate his leg.
Hata familia wao wakasema sasa huyu mambo yake imeisha,
Even the family said it's like things are finished here, because this is cancer already.
maana hii ni kansa tayari, hawezi kutembea sasa na miguu,
She cannot walk again with her legs.
atakuwa kiwete ama atakufa.
She will be lame or she will dead.
Sasa ule dada akamwambia daktari,
And that lady told the doctor,
ni afadhali nikufe nikiwa na miguu yangu yote miwili,
I better die while having my two legs.
siwezi katwa.
I will not, you will not.
Hata bwana wake akambembeleza, ukatwe,
Even the husband told her, you have to be amputated.
hata watoto ukatwe.
Even the children, you have to be amputated.
So wakati niliingia hospitali,
When I went to the hospital, and she told me, Pastor,
kaniambia, pastor, usiniambie chochote kuhusu yale ambayo huwa ninaambiwa hapa.
don't tell me anything what these people have been telling me.
Niko na imani ya kutosha, nimetengeneza moyo wangu,
I have enough faith. I have prepared my heart.
kama nikukufa nikufe kwa imani.
If to die, I die in faith.
So ilikuwa tumenyana na mambo ya kifo.
So we were to struggle with death
Tuambie shetani ambaye tayari mama amewaza kwamba atakufa, lazima aondoke.
and to tell the Satan that this lady, she thought that she will die, to go away.
Tukafanya maombi na kanisa.
And we have prayers with our church.
Yeye aliishi hospitali miezi 8
She was hospitalized for 8 months.
akiwashiwa ile kinonda.
And they were washing the wound.
Haikuwa rahisi.
It was not easy.
Amen.
Amen.
Wakati mwingine hiyo mguu inavimba,
Sometimes that leg got swollen.
hangetembea.
She could not walk.
Amen.
Amen.
Wacha nikupe good report.
Wacha nikupatie hadithi mzuri.
Ilipofika mwezi wa 7,
And when it came to July,
ikaonekana maji haitoki katika kinonda
and they see this, the leg is not swollen again.
na kuvimba ikaanza sasa, mguu inaanza kurudi.
And the leg is coming to its shape.
Na madaktari akamwambia endelea kushika imani.
And the doctors told her, continue holding on faith.
Tumeona hatuwezi kurifaa mahali pengine.
We have seen we cannot going to take it anywhere.
Ilipofika mwezi wa 8,
And when it came to August, hallelujah,
haleluya, yule dada akaambiwa utaenda nyumbani, utaenda nyumbani na utafanya kazi muda wa mwaka mmoja.
you are going home and you will toil for 1 year.
Hauwezi tembea umbali,
You will not walk for far.
hauwezi kufanya chochote, maana mahali ilikatwa nyama
You will not do anything else. Because
ilichukuliwa mizizi mengi,
They took a lot of vein.
Dada akasema nashukuru Mungu
And the lady said, I thank God
maana nimeruhusiwa kwenda nyumbani.
because they have given me permission to go home.
Kidonda ikaanza kurudi na kidonda ikaanza kurudi.
Now my legs is coming to shape. And that wound was healed.
Amen.
Amen.
Ukiona saa hii ukiweka kitu kama shilingi 5 itaingia ndani.
If you see her like now, if you have 5 shilling coin, it might go in.
Amen.
Amen.
Tazama muda aliyelala hospitali,
See, the time that she was hospitalized, the time that she was in pain.
muda ambao alisikia uchungu. Ninaongelesha washirika walio hapa.
I'm talking to the saints who are here.
Umeishi na uchungu kwa miaka karibu yote, nusu ya maisha yako umekuwa ukihangaika, nusu ya maisha yako umekuwa ukipigana vita,
You have stayed with this pain for long. In your life, you have been in trouble. All your life, you have been fighting.
nusu ya maisha yako umekuwa ukimenyana kivyako.
The half of your life, you have been struggling on yourself.
Wakati wako sasa uingie ndani ya birika.
It is your time to go inside the pool.
Achilia Yesu aingie ndani yako,
Allow Jesus to come in you
aweze kukuambia chukua godoro lako na uende,
and to tell you, take your bed and go.
chukua baraka zako na uende,
Take your blessings and go.
chukua imani yako na uende, chukua ushindi wako na uende, chukua kazi yako na uende.
Take your faith and go. Take your victory and go. Take your work and go.
Wacha kuhangaika.
Stop struggling.
Tuko katikati ya birika.
We have inside the pool.
Yesu mwenyewe ako tayari kufanya kazi.
Jesus himself is ready to do the work.
Wacha kuhangaika.
Stop struggling.
Vita sio yako.
The fight is not yours.
Vita Yesu atakupigania na utashindaniwa hiyo vita.
The fight belongs to Jesus. And Jesus will fight your fight.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Praise God.
Praise the Lord.
Umemenyana, hata umekataliwa, hata kuna vitu nyingi umepoteza.
You have been struggling. Even people have denied you. Even you have lost so many things.
Hallelujah.
Amen.
Hebu sikiza hii neno Exodus chapter 23.
Twende katika Exodus chapter 3.
23
Exodus 23.
Verse 20. Hallelujah. Kichwa nisema,
Amen.
Tazama mimi
namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea.
Amen. Exodus 23 And 20.
Verse 20.
Behold, I send an angel before thee to keep thee in the way and to bring thee into the place which I have prepared.
Kila mmoja aliye hapa, neno imesema tazama,
Everyone who is here. And Bible says, look,
ninatuma malaika aende mbele yako.
I'm sending the angel to go before thee.
Yaani malaika akutangulie
The angel to go before you.
kwa chochote ambao unafanya, malaika akutangulie
Everything that you are doing, the angel to go before you.
kwa shughuli yako ambao unafanya, malaika akutangulie
For your work, the angel to come before you.
na akulinde njiani,
And to keep you in the journey.
akulinde wakati wa vita, akulinde wakati wa shida.
And to protect you in the time of fight. And to protect you in time of trouble.
Kila mmoja anahitaji ulinzi, hata wewe unahitaji kulindwa.
Everyone needs to be, even you need to be secure.
Akulinde njiani
To protect you in the way.
na kukupeleka mpaka mahali ambapo umetengenezewa.
And to take you until the place that is prepared.
Umetengenezewa mahali pazuri, umetengenezewa ushindi, umetengenezewa mahali pa amani.
You have prepared a good place. They have prepared a victory. They have prepared a place of faith.
Hauwezi kuhangaika wakati unahusika.
You are not troubled when you are involved.
Mungu hawezi kukuangusha.
God will not forsake you.
Sasa yule mtu alipo complain,
And that man, when he complained,
Yesu hakutaka mambo mengi.
Jesus could not want so many things. Many.
Chukua godoro lako na uende.
Take your bed and go.
Na immediately
And immediately,
yule mtu aliyepooza
the lame man,
akaanguka
and he stood up
na akachukua godoro lake
and he took his bed
Na akaenda.
And he started walking.
Haikuwa furaha kwa watu wote,
It was not joy to everyone,
maana siku hiyo ilikuwa ni Sabato,
because that day was a Sabbath day.
na watu wa Sabato hawangependa mtu aponywe siku ya Sabato.
And the Sabbath people, they don't want someone to be healed on Sabbath day.
Amen.
Amen.
Hata walimrudia Yesu kwamba mbona hii kitendo imefanyika siku ya Sabato.
Even they went back to Jesus and asked him, oh, why are you healing people on Sabbath day?
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Praise Jesus.
Amen.
Amen.
Yule mama alipopona kwa hospitali,
That lady, when she was healed in the hospital,
watu wengi wa kijiji wakamuuliza, ulifanywa namna gani?
many people back in the village, they asked her, what have they done to your leg?
Hii mguu ilifanywa namna gani?
What have they done to your leg?
Na hii mambo mnasema iliomba namna gani?
And what are these people saying?
Ni dawa aina gani iliwekwa hapa?
How? What kind of flesh was put here?
Dada akasema, najua tu nilikuwa hospitalini,
That lady said, me, I know I was just in the hospital.
kanisa wakaniombea na niko mzima.
And people came and prayed for me. And I am whole.
Nataka nikwambie siku ya leo, Mungu anatangulisha malaika mbele yako.
I want to tell you today, God is sending an angel before you.
Wacha kusumbuka, wacha kuhangaika.
Don't be troubled. Don't be troubled.
Hata kama hauna pesa, kuna malaika yako mbele yako.
Even if you don't have money, there is an angel before you.
Hata kama hauna kazi, malaika anakutangulia.
Even if you don't have a job, there is an angel before you.
Ofisi yoyote ambayo utaingia ndani siku ya leo, malaika anaamuru ukubalike,
Everything that you go in, today the angel is saying that you'll be accepted.
na utakubalika katika hiyo ofisi, utakubalika katika hiyo kampuni, utakubalika katika hiyo cheo.
And you will be accepted in that office. And you will be accepted into that company. And you'll be accepted in that position.
Maana Mungu, malaika ametuma kutangulia wewe.
Because an angel has gone before you.
Chukua hatua ya imani, wacha kupooza, wacha kuangalia watu, wacha kuzungumzia wengine.
Take him a faith. Just don't stay there as a lame person. Don't look unto people. Don't talk against other people.
Chukua hatua yako.
Take your faith. Amen.
Praise God. So kwa ubatizo,
In that baptism,
mke wa katekista akaingia ndani.
a wife of catechist went into the water.
Sasa nikauliza, katekista atakubali hii maneno?
And I asked, is the catechist will accept this thing?
Na ako wapi? Akasema alienda mapema.
And where is he? They said he went a long time ago.
Sasa tufanye, akasema nimeamini mimi ubatizo.
And I asked them, what do you do? They said, I believe I need to be baptized.
Amen.
Amen.
Na msichana anaimba kando, anaruka.
And her daughter was singing and jumping.
Hallelujah.
Hallelujah.
Akasema hata katekista akileta shida,
And I said, if the catechist bring the problem,
msichana ataniokoa maana sasa.
the daughter will save me.
Amen.
Amen.
Praise God.
Praise the Lord.
Sasa ni mshiriki.
Now she's a saint.
Nasikia aliingia leo mapema sana kanisani.
And she was the first one to enter into the service today.
Ni nini haiwezekani na Mungu?
What is impossible with God?
Ni nini Mungu hawezi kufanya?
What is that that God cannot do?
Mbona unahangaika? Mbona unasumbuka?
Why are you troubled? And God is able.
Mbona unatafuta hata wahubiri wengine nje?
Why are you going to look for other pastors outside?
Si kuna washirika watakaa hapa kidogo, anaona
There are some saints who will sit here, just stay for a few.
hakuna mtu amegaragara, hakuna mtu ametoa ulimi nini.
There is no one who is rolling there, no one who is.
Siwaje niende mahali kuna hao watu.
And then they decided, let me go to where these people are just rolling down and doing all these things.
Si kuna watu wanatafuta sarakasi.
See, there are people who are looking for entertainment.
Baada ya kanisa anaenda kuwatch TV, anakaa tu.
After the Sunday service, they go to television and just sit.
Omba, wanaomba.
Pray, they pray.
Peana fungu la 10, anaanza kupeana fungu la 10.
Give the tithe, they start taking the phone and giving their tithe.
50,000.
50,000.
Na akiwa kanisani hawezi peana hata peni moja.
And while in church, they cannot give even one shilling.
Amen.
Amen.
Nasema ingia katika Bethsaida ndani.
I will say, go into the pool of Bethesda.
Hakuna chochote Mungu hawezi kufanya.
There is nothing that God cannot do.
Tunatafuta miujiza ama miujiza itatufuata?
Are we looking for the miracles or the miracles are looking for us?
Haleluya.
Hallelujah.
Wacha nikwambie leo kitabu cha Marko 16:17.
Well, let me tell you today, in the book of Mark 16,
Na ishara itafuatana na wote ambao wanaamini.
and the signs will follow those who believe.
Watatoa pepo kwa jina langu, watashika nyoka, na hata kinywa kitu kufisha.
They will rebuke demons. They will hold the snake. And
Hawezi kudhuru.
they take poison and will not harm them.
Miracle should follow you,
Miujiza inafaa ikufuate wewe,
not you to follow miracle.
sio wewe ufuate miujiza.
Amen.
Amen.
Sikatai miujiza kufanyika.
I'm not against miracles to be done.
Si hata huyu mama kupona ni miujiza.
Even this lady to be healed her leg, it's a miracle.
Sasa ni miujiza imemfuata, hakutafuta miujiza.
Now this is miracle following her, not her going to follow the miracle.
Na unajua ameenda kinyume cha daktari.
And you know, she went against the doctors.
Badala ya kukaa nyumbani asifanye chochote.
She was told to sit in the home and not do anything.
Ndio huyu anatembea kwenda kanisani.
Now she's walking, going to the church.
Ndio huyu anaenda shamba.
Now she's going to farm.
Ndio huyu hata siku moja akakuja hata mpaka nyumbani.
And one day she came and up my home.
Ninakuongelesha, toka kwa kupooza
I'm talking to you. Come out from the lame and stand up
na uanze kusimama na uanze
Kufanya kazi ya Bwana.
and work for the Lord.
Na utaona jinsi Mungu atakubariki.
And you will see the way Lord will bless you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kama unakubaliana na mimi, wewe simama.
If you agree with me, stand up with me.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nini nakusumbua?
What is troubling you?
Kutoka leo.
From today, amen,
Amen. Mungu anatuma malaika mbele yako.
God is sending an angel before you.
You are not alone.
Wewe hauko peke yako.
Amen.
Amen.
Hata kama ni ngumu aina gani,
Even if how hard it is,
you are not alone.
wewe hauko peke yako.
Nataka uambie kitu Mungu.
I want you to tell something to God.
Hebu julisha Mungu kitu ndani ya moyo wako.
Tell God something today.
Hebu ambia Mungu hii kitu ambayo imekaa miaka mingi, imepoza ndani ya moyo wako.
Tell God this thing that has stayed for a long time, that has been troubling me for so long.
Nakubaliana ndugu Joseph kuhusu mtu msamee mtu.
I concur with Brother Joseph, someone to forgive someone.
Kuna mtu amebeba mtu miaka karibu miaka 10, miaka 11, miaka 20.
There's someone who have been holding grudges with some people for so many years.
Miujiza haiwezi fanyika kama umebeba mtu.
Miracles cannot be happen if you have grudge with someone.
Na Biblia ikasema ukitaka kuona ufalme wa Mungu lazima ukae kama watoto.
And the Bible says if you want to see the kingdom of God, you have to be like a child.
Mtoto unaweza mpiga saa hii,
A child, you can beat him or her now.
aliye na atoke nje, na baada ya nusu saa ni saa moja atarudi ndani akicheka,
She cry and go out. And after a few minutes, him or her will come in being happy and hug you again.
atakukumbatia tena, maana hachafunga ndani ya moyo wake.
Because the children does not keep grudges.
Kuna mambo haiwezi fanyika mpaka ufungue mtu.
These things will not happen if you have grudge with someone.
Hallelujah.
Amen.
Nataka uambie Mungu kitu.
I want you to tell God something, and God will heal you, and God will lift you in the name of Jesus.
Mungu atakuponya. Mungu atakuinua katika jina la Yesu. Tuinue mikono yetu juu.
Let's lift our